KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtakuwa nyinyi mashahidi. Siku hizi watoto kuanzia miaka 9, 10 wote wanashinda kwenye mitandao ya kijamii. Na kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweka vitu bila kupima kwamba kuna watoto wengi wanaangalia. Na wako watu wazima ambao muda wote wanauliza kuhusu connection. Bila kujali malezi ya watoto wetu yanaathiriwa kwa namna gani. Ukipita kwenye mitandao, maana kuna mambo mtayaona sasa hivi mepesi mepesi hivi. Nimemwangalia pale yule dada wa Irene Design. Ameongelea baba yake alivyogombezwa na kukemewa vikali mbele yake. Miaka mingi imepita, zaidi ya 10. Lakini mpaka leo akikumbuka analia upya. Kila akikumbuka analia upya. Sasa je, wanawake wanaodhalilishwa kwenye mitandao leo wanamwakilisha nani? Mwanamke leo akidhalilishwa kwenye mtandao, sio wamedhalilishwa wanawake wote? Kinachoumiza kuliko vyote ni ukikuta mwanamke amedhalilishwa alafu mwanamke mwingine anashabikia. Sisi wengine tukitazama tunasema amedhalilisha, anadhalilisha dada zetu, mama zetu, watoto wetu wa kike. Lazima kila mtu aone jambo lile linadhalilisha wanawake na linadhalilisha wanaume. Hebu tuanze kukemea mambo yanayodhalilisha wanawake wa taifa letu. Tuanze kusimamia heshima ya mwanamke wa Kitanzania. Tukiweza kusimamia heshima ya mwanamke wa Tanzania, ndipo tutakapoweza kusema kweli tunaweza kumletea maendeleo Mtanzania. Tuwapime wanawake kwa uwezo wao wa kutekeleza majukumu yao yanayoleta maendeleo kwa nchi yetu. Tusiwapime dada zetu, watoto wetu, mama zetu kwa mambo yasiyo na tija kwa nchi yetu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.